Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM Kata Iwambi iliyopo jijini Mbeya umefanya ziara ya kukagua miradi ya elimu katika kata hiyo na kubaini baadhi ya shule kuwepo kwa uchakavu wa majengo ya shule pamoja na uhaba wa majengo ya utawala. Ziara hiyo imeongozwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM Kata Iwambi pamoja na wajumbe, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo ametembelea katika shule mbalimbali katika kata hiyo na kubaini baadhi ya changamoto, ambapo ameiomba serikali kutatua changamoto hizo kwa wakati.
Majina naitwa Alex Ambangile, mwenyekiti wa UVCCM kata ya Iwambi. Kwenye ziara hii tumekuja kuangalia namna gani utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata yetu ya Iwambi, hususan katika nyanja ya elimu unavyotekelezwa. Tumepita katika shule ya sekondari Iyunga, tukaenda shule ya msingi Iwambi Iyunga, tumekuja Iwambi sekondari, tutaendelea na Nsenga. Lakini sasa vitu ambavyo tumevibaini kwamba tunaishukuru sana serikali ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ila hapa shule ya msingi Iyunga serikali imepeleka milioni 35 kwa ajili ya ukarabati wa vyoo na ujenzi wa matundu 18 ya wanafunzi pale. Ukija hapa Iwambi sekondari serikali imeleta milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa pamoja na ofisi ambavyo ni standard kabisa. Kwa hiyo baadhi ya changamoto ndogo ndogo ambazo tumeziona ni kwamba pana uchakavu kwa kiasi kwenye paa la shule ya msingi Iyunga. Kwa hiyo tunaiomba serikali katika awamu hii kwamba ijitahidi itusaidie kurekebisha lile paa la shule ya msingi Iyunga.
Kuna changamoto chache katika shule zetu. Changamoto kubwa sana ni uchakavu wa madarasa, lakini pia tunaona kuna mifumo ya maji baadhi ya shule haiko sawa, ni ile ya zamani kabisa, lakini mifumo ya umeme pia haiko sawa. Hivyo ni ombi langu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iendelee kuturekebishia mambo hayo ili wanafunzi wetu wasome katika mazingira safi.
Aidha, mwenyekiti wa mtaa wa Lumbila kata Iwambi Neema Mbogela na mjumbe wa bodi ya shule ya msingi Iyunga Lidia Kamwerwe wamemwomba mbunge wa Mbeya mjini kuangalia namna ya kuweza kuwasaidia kutatua changamoto zinazowakabili katika shule mbalimbali zilizopo kata ya Iwambi ili kuwawezesha wanafunzi kusoma katika mazingira rafiki.
Lakini pia niombe kwa mamangu Tulia ambaye yeye ndio mwakilishi wetu kwa Mama Samia. Kuna shule zetu ambazo zina changamoto. Kwa mfano shule ya msingi Iyunga ina changamoto ya madarasa kwa ajili ya karabati. Tuna vyumba 16 lakini vinavyotumika ni 11 na vinavyotumika vinatumika tu kwa sababu hatuna jinsi.
Tumeona mazingira sio mazuri na sio rafiki, kwa sababu kuna wakati mwingine huu ni msimu wa mvua, wanafunzi wanasoma lakini bado wanasogeza madawati mbele kwa sababu kukwepa yale maji yanayotoka, ina maana paa ziko bado si imara. Kwa tunaiomba serikali yetu ikapate kutuunga mkono, lakini pia wasituache katika swala zima la shule ya Iyunga Boys. Pale tumeona kwamba umeme, yale majengo yalikuwa ni ya zamani, kwa majengo hayako imara baadhi, kutokana na ujenzi ulioko wa zamani, bado umeme unakuja bili ni kubwa.